Karibu tena mpenzi mtazamaji wa UdakuZone KE. Kulingana na habari ambazo zimeweza kujiri siku ya leo ni kwamba kikosi cha wanapolisi kimeweza kupewa onyo na tahadhari kutokana na kuweza kufanya hivi vitendo. A government bans all police officers from collecting bribes at roadblocks, border points pamoja na maeneo mengine ambayo nitaweza kukufahamisha. Serikali finally imeweza kugundua kwamba wanapolisi ndo wamekuwa wakiongoza katika uhalifu, na ukitazama the government via the public service boss Felix Koskei has permanently banned police officers from taking corruption at roadblocks, border points and other areas. According to Koskei, the police officer should provide a good conducive environment for investment by maintaining a free corruption zone. Also, he vowed to take action against anyone who will defy the order and practice corruption. Na ukitazama ni kweli wanapolisi kwa sana ndio watu ambao wamekuwa wakilaumiwa na mambo ya ufisadi, kuchukua hongo, mambo kama yale, na imekuwa ni kana kwamba ni jambo la kawaida. Huku nikizidi kukujulisha zaidi, kumbuka kwamba hapa hivi ni UdakuZone, mahali ambapo kila siku tunakuletea udaku ambao zinazidi kutembea mitandaoni pamoja na habari za siasa. Unaweza ukajiunga nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa neno subscribe. Akata wa Wana Capital FM wakizidi kunukuu maneno ambayo Kosgei aliweza kusema. Ukitazama, it shows that Ruto's government is against corruption and even doing everything to recover stolen public fund which are proceeds of corruption. Meanwhile, let us wait and see what happens next. Remember kuweza kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Unaweza ukalike hii video ama hata ukajiunga nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe na usisahau kuweka alama ya notification ikiwa on, ili pindi tu ambapo tuna upload video mpya unakuwa kwanza kuweza kuitazama. Kumbuka kwamba hii ndo account ambayo inazidi kusambaa kwa kasi zaidi sana, na tutakuwa tunakuletea habari zote ambazo zinazidi kutamba nje na ndani ya nchi. Patane next time katika next video. Kuwa na wakati mwema.